NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Wanawake kutoka Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kuelekea siku ya wanawake duniani yenye kauli mbiu isemayo wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii, wamefanikiwa kukusanya tani 2 za taka za majumbani zilizohusisha Pampers, mabati, mifuko ya sabuni, chupa za maji na maboksi na kutupwa eneo la Mikoko lililoko mtaa Kibugumo, kata Mji Mwema, wilaya ya Kigamboni, mkoa wa Dar es Salaam katika zoezi la usafi lililoendelea. Akizungumza katika zoezi hilo lililohusisha wadau mbalimbali wa mazingira kama Hudefo, Tiimo, Manispaa ya Kigamboni, Wateki, Silk Coat na BMU, Kaimu meneja kanda ya Mashariki Kusini Bi Lilian John amesema.
Wanawake safi. Safi. Wanawake safi. Wanawake wa Kigamboni tunawashukuru sana kwa mwitikio mzuri wa kuweza kuja kusafisha fukwe, lakini tunaomba tutoe rai kwenu kwamba mazingira haya yanatakiwa kuhifadhiwa. Mazingira haya, sheria ya mazingira mwaka 2004, eneo lote la fukwe linatakiwa likae safi na hakuna shughuli zozote za kibinadamu zinatakiwa ziweze kuendelezwa. Tunaomba manispaa, watu wote wapeleke takataka kwenye maeneo yetu ya madampu ambayo yametengwa. Tumegundua kuna takataka nyingi za plastiki zinakuja kwenye maeneo yetu ya fukwe, na haya maeneo yanatakiwa kukaa yakae salama, yakae nadhifu. Takataka zote zinatakiwa ziende maeneo ambayo yametengwa. Kwa hiyo kamati za mazingira za kata, maafisa mazingira wote tushikamane, tuhakikishe tunawaelimisha watu na tunahakikisha wanatekeleza sheria ya uhifadhi taka ngumu. Isiwepo mtu yeyote anaangalia anaona kwamba ni sehemu ya kichaka, mikoko iko sehemu hii kwa ajili ya kuweza kutunza maeneo yetu ya bahari na mimea yetu ambayo iko baharini na kuchuja takataka zote. Kwa hiyo hatutaki kuleta takataka za huku kwenye mazingira yetu, plastiki tukazileta huku, tunaharibu ikolojia ya maeneo yetu.
Naye meneja wa tafiti za mazingira Biro Salema alipozungumza kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa NEMC amesema.
Napanda mikoko kwa sababu ni kama chujio. Unaona zile plastiki zikija, hii inachuja. Ndio maana unaikuta. Ndio maana unazikuta zile plastiki hazijafika wapi? Baharini. Kwa hiyo hii inakinga. Yaani ni kama chujio la kwanza na inatumika kama nini? Buffer zone. Tunaita ni kama buffer zone, eneo la kinga. Linazuia uchafu na sumu kutoingia wapi? Baharini. Pia hata samaki wakila zile plastiki zinakuja kutuathiri sisi, wanaita bioaccumulation. Kwa hiyo waki accumulate ile sumu ikikaa kwa wingi, sisi wanadamu tunakuja kuikuta, na ndio maana plastiki ni mbaya sana.
Kamera ya NEMC pia ilipata fursa ya kusikiliza maoni kuhusiana na uchafuzi wa mazingira unaofanywa na wakandarasi bubu na athari zinazotokana na uchafuzi huo.
Tunawasihi kuendelea kutunza mazingira hasa hasa wamama. Ndio maana tukaona kwamba katika siku hii ya kumsherehekea mwanamke basi tuungane na NEMC. Kwa hiyo tunatoa rai, tunatoa wito kwa taasisi mbalimbali kuendelea kushirikiana na NEMC, kuendelea kutunza mazingira, na kwa pamoja tutaweka mazingira yetu safi.
Katika hatua nyingine, wanawake hao walifanikiwa kupanda miche 100 ya mikoko ili kuendelea kulinda kingo za bahari na kusaidia upatikanaji wa makazi ya viumbe hai. NEMC inatoa wito kwa wananchi kuheshimu na kulinda mazingira, hasa maeneo ya fukwe na bahari, ili kuepukana na athari zinazoweza kujitokeza zikiwemo mafuriko na kupotea kwa viumbe hai wa bahari.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.